Ni askari wa jeshi la Sudan Kusini wakiwa katika sherehe za kukamilisha mafunzo ya kulinda amani. Askari hao 750 wamekuwa katika mazoezi ya kijeshi kwa zaidi ya miezi 6 wakijitayarisha kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hafla ya kijeshi iliyofanyika mji mkuu wa Juba, Rais Salva Kiir amewaelekeza askari hao kulinda sheria, akiwataka kuwalinda raia na mali zao dhidi ya uharibifu wa aina yoyote.
الجيش البمشي لحفظ النظام في بلد تاني
Wengi wa askari ambao wako katika majukumu ya kulinda amani katika nchi nyingine, wakati mwingine wanakwenda huko na kuharibu mfumo.
بيمشي فوقه بيمشي خرب النظام ذاته. بخرب النظام كيف؟
Wanaharibu vipi mfumo? Ni kwa kubaka wanawake na wasichana, na sitaki ninyi mkafanye hayo.
بيمشي يخش في اغتصاب بتاع بنات والنسوان. ما تعملوا.
Sherehe hiyo imekuja miezi 4 tu baada ya maelfu ya wapiganaji wakiwemo waasi wa zamani watiifu kwa Salva Kiir na mpinzani wake makamu wa rais Riek Machar kuunganishwa katika jeshi la Sudan Kusini, likiwa sharti kuu la mkataba wa amani katika kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wapatao 400,000 wameuawa katika mgogoro huo kati ya mwaka 2013 hadi 2018. Ben Mang'onda, Azam News.